Bongo Talk, na leo nipo kitaani, nipo kipande cha Mbezi Beach. Nimekuja kupiga mastori na mshikaji wangu Mkongo. Mambo vipi
Bwana, mambo poa sana.
bana, inakuwaje?
Kama kabla
Yes bana, is a building time, tunapata time ya kuja kupiga mastori tena kwa mara nyingine, na leo tuko na Bongo Talks, kipindi ambacho tutakuwa tukizungumzia masuala ambayo yanahusu burudani kibongobongo, lakini pia na nje ya mipaka ya Afrika. Na leo by the way tutadiscuss kuhusu ngoma za Bongo Flava ambazo zimetoka kwa mwaka huu wa 2023. Tunao wasanii wengi ambao wameachia kazi nyingi kwa mwaka huu wa 2023. Lakini swali langu la kwanza kibongobongo, msanii yupi ambaye kwako unahisi amekukosha kwa mwaka huu wa 2023?
msanii ambaye mimi ambaye amenikosha wa mwaka huu hapa, bwana, mimi namkubali Harmonize sana sasa.
Wewe uko na Konde Boy au sio? Harmonize. Okay, kwa nini Harmonize na sio msanii mwingine mwanangu?
Harmonize ni msanii ambaye anajipambania na anajua ni nini ambacho anachokifanya kwenye game kaka. Yeah, ndio maana waga namkubali sana, namkubali. Tena sio kidogo sana. Yeah.
Okay, umesema Harmonize kwa sababu anajipambania na ndio maana unamkubali sana. Sasa zimetoka ngoma za wasanii wengi. Baadaye ukiachana na Harmonize ambaye unasema kwamba ndo msanii ambaye unahisi kwa mwaka huu amekukosha kinoma noma, lakini pia ni ngoma za msanii gani mwingine kwa mwaka huu unazisikiliza ama umezisikiliza?
Kuna ngoma nyingi, kuna ngoma za kina Chino, umeona, kuna ngoma za kina Msami. Msami naye, yani Msami naye kaja na ngoma mpya ya mapiano kamshirikisha Chino, nimesikia yani. Kuna ngoma za kina Maka, Mark Voice, yani ngoma zipo kibao, kina Alikiba, umeona. Kwa hiyo ngoma zipo nyingi ambazo sasa hivi zilizotoka mwaka huu. Yeah.
Yes, nikikwambia unitajie ngoma tano kali za Bongo Flava ambazo zimeachiwa mwaka huu wa 2023, wewe kwako utaanza na ngoma ipi?
Mimi nitaanza ngoma ya Chino aliyompa collab na ni aliyompa collab Fid Q. Ya ile ni bonge ngoma ya ni bonge moja la ngoma. Na Blaza mule kamtendea haki kusema kweli wa Mungu. Ya, yani hajamuonyeshea unyonge kwamba japokuwa mimi ni mkubwa sitaki nikuonyeshe kitu kidogo, kwamba alimuonyeshea kwamba mimi ni mkubwa na naweza kufanya kitu kikubwa pia. Ngoma ya kwanza. Ngoma ya pili nyimbo ya Konde Single. Umeona, ni ngoma ambayo bado inaendelea kufanya vizuri na bado ipo kwenye on chart. Umeona? Ngoma ya tatu ni ngoma ya Alikiba na mtoto inaitwa Huku. Sijamjua yule msanii gani ambaye aliimba naye. Yes, ile nayo ni ngoma kidogo ambazo zinazofanya vizuri ambazo zinasikika mikononi mwangu. Kuna ngoma ya Zuchu ya sasa hivi mpya Achelehani. Umeona? Kuna ngoma ya Diamond pia hiyo Shuu ambayo unazungumzia wewe. Yaani ngoma zipo kibao ambazo mpya zilizotoka. Yeah.
Sasa kupitia mitandao ya kijamii kulitokea mabishano ama kurushiana maneno kati ya Diamond Platnumz na mtu mzima Harmonize. Wote kwa pamoja walikuwa wakitamba kwamba ngoma zao ni ngoma ambazo zimefanya vizuri zaidi kimataifa. Diamond Platnumz alidai ya kwamba ngoma ya Shuu alomshirikisha Chilei kutokea pale nchini South Africa kwake ndo amapiano pekee ama ndo ngoma amapiano ambayo imetoboa zaidi kimataifa kwa mwaka huu wa 2023, na akadai ya kwamba kibongobongo hakuna ngoma ambayo imetoboa zaidi kimataifa kuliko ngoma yake ya Shuu. Lakini pia tukamwona Harmonize naye pia akiibuka katika mitandao ya kijamii kupitia Insta story yake, naye pia akatamba kwamba ngoma yake ya Single Again ndo ngoma ambayo imefanya vizuri zaidi kuliko ngoma ya msanii yoyote kwa mwaka huu wa 2023. Lakini pia akadai ya kwamba Single Again ndo ngoma pekee ya Bongo Flava ambayo imetoboa kimataifa zaidi mpaka wazungu wanaimba. Sasa narudi kwako mshikaji wangu Mkongo, baadaye tunapiga maswali kuhusu Bongo Flava. Kwa upande wako wewe kama mdau wa muziki huu wa Bongo Flava, mashabiki ambaye umekuwa ukisupport kazi za wasanii kutokea hapa nchini Tanzania, ngoma zote mbili umezisikiliza. Umesikiliza Shuu ya Diamond Platnumz, umesikiliza Single Again ya kwake Harmonize. Kwa upande wako maoni yako ni yapi sasa? Ipi kwako unahisi ni ngoma ambayo imeenda viral kinoma noma kuliko ngoma ya msanii mwingine?
Kwani ngoja kwanza ni jaribu kurudi nyuma kidogo au nikuza tu Swali la kizushi. Katika hiyo ngoma ya Diamond na Yoshu na hiyo ngoma ya Harmonize Single, ni ngoma gani ambayo ilianza kutoka?
Kwa maoni yangu ilianza Single Again ya Harmonize, ndio ngoma ilianza kutoka, then ikafuata Shuu ya Diamond Platnumz.
Sasa unaamini kwamba ngoma ya Shuu inaweza kampiku ngoma ya Single Boy, kwamba ndio yani ngoma ya Shuu ndio imetembea kushinda hiyo?
Kwa mujibu wa Diamond Platnumz, yeye anadai ya kwamba hakuna ngoma yoyote ya msanii yoyote kutokea hapa nchini Tanzania kwa mwaka huu wa 2023 imetoboa kimataifa kuliko ngoma yake.
Siku zote kaka, ngoja nikwambie kitu, mtu hawezi akaponda kitu chake, ushanielewa eh? Hata mimi mwenyewe kama nafanya kitu siwezi, yani kama nafanya kitu afu nashindana na mtu, siwezi nikasema ngoma yangu ni mbovu haijatembea. Si unajua kila mtu anasifia kile kitu ambacho alichokiweka yeye, ushanisoma. Ila mashabiki siku zote ndo waga wanaojua ni ngoma ipi kali, ni ngoma ipi ambayo imefanya vizuri, ambayo ngoma ipi mpaka sasa hivi inasikilizwa. Ngoma ya Diamond sio mbaya kusema kweli wa Mungu, ni ngoma nzuri, ila sasa haina ujumbe kama ngoma ya Harmonize ya Single. Ile ngoma hata wazungu wanaimba, na ndio maana hata Harmonize baada ya kusikia kwamba Blaza anajiproud vile, akaamua bora amueleweshe. Na maana pale yeye Harmonize hajajisifia kwamba amemuelewesha kwamba mimi ngoma yangu ni ngoma kubwa ambayo mpaka wazungu wanaweza kufanya wakaimba kuliko ngoma yako wewe. Umeona kaka yetu nafahamika kwamba ni mwimba matusi tu. Kwa maana kwa mtu ambaye muelewa hawezi kukaa kaka akaisikiliza. Umeona, lakini ngoma ya single ya msingo ni ngoma ambayo mtu hata mtu mzima hata nani anakaa anaweza kasikiliza. Sababu ni ngoma ambayo akazungumzia kama mtu ambaye aliachwa kashabaki kama yeye kama yeye. Unaelewa? Kwa kama Diamond aamua kujisifia hivyo, acha jisifie kwa sababu si kitu chake kizuri ambacho yeye anacho, ambacho yeye ameona amekifanya na ameona kama kinafanya vizuri. Lakini mimi kama mimi siwezi kuamini kwamba eti ngoma ya Shuu ni ngoma kali ambayo inaweza ikazidi ngoma ya nani ya Single Boy. I'm single ni kitu ambacho hakiwezekani. Yeah.
Kwa wewe unaungana na Harmonize ya kwamba ngoma yake ndo ngoma ambayo imefanya vizuri zaidi kuliko ngoma ya msanii yoyote kibongobongo kwa mwaka huu wa 2023.
Yeah, of course kwamba mimi naungana na nani na Harmonize. So kama ati naungana nao labda ndo Harmonize, labda mimi ndo ile ni msanii ambaye na nani sana, hapana. Ni shabiki wake sikatai. Ila sometimes hata akitoaga ngoma ambayo mimi sielewagi, waga mimi kama mimi waga nasema Harmonize leo ngoma yake aliyotoa sijaielewa. Umeona? Lakini Harmonize tunamjua kwamba ni mwandishi mzuri, ni mwimbaji mzuri, ni mpambanaji. Sawa, sikatai katoka kwenye mikono ya Blaza huku Diamond, sikatai. Lakini yeye mwenyewe anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo ile ngoma, yani ile ngoma itazidi kuishi na kuishi na itazidi kusikilizwa. Ile ngoma yani kwa mtu ambaye anaielewa hawezi akaichoka ile ngoma, kwa sababu ni ngoma moja ambayo yenye ujumbe. Hiyo ngoma ya Shuu imepigwa sasa hivi na miezi mingapi? Au mpaka sasa hivi ipo on chart ina miezi mingapi? Ngoma za Diamond zinafahamika kwamba hazikaagi on chart miezi mingi, mitatu, sita, ngoma inakuwa inachuja. Lakini ile ngoma hata sasa hivi ikipigwa, umeona bwana, ni ngoma ambayo bado itazidi kuishi, bado itazidi kukaa juu na bado ngoma itazidi kusikilizwa na watu. Sababu ngoma ambayo haijaimba matusi, ni ngoma ambayo inaojieleza. Kitu kizuri huwa kinajiuza blaza. Sasa kama kaona kitu chake ni kizuri kimejiuza, mimi siwezi nikasema kwamba nikakataa, hapana. Lakini kwa mimi, kwa nyimbo ambayo nilisikiliza, ngoma ya Harmonize ni ngoma kali. Kwa hiyo mwache aje nani Harmonize aseme ukweli. Na maana hajashindana, yeye kafanya tu kama kumuelekeza. Ndio hivyo kaka.
Okay, bana, mimi niseme thanks for your time, lakini pia Instagram, maybe TikTok na mitandao mingine ya kijamii, by the way unatumia majina gani?
Mimi natumia Mkongo Mkongo. Yeah.
Yes, unaweza kuambia mashabiki hapa kupitia YouTube channel yetu ya PresenterDax, maybe wa kufollow na vitu kama hivyo.
Yaani unaweza ukanifollow TikTok, Instagram, Facebook. Kwani ukiingia pale tu unaandika Mkongo Mkongo, kwa ni follow tu pale. Yeah.
Thanks for your time, my brother.